Na sisi twende Dodoma, ninyi wenyewe. Najua wengine mmeolewa hapa, mmeoa hapa, mtake kuondoka. Lakini najaribu kuzungumza tu katika view nyingi ambazo ni pana, ambazo zinaweza kutusaidia kwa ajili ya kufanya mabadiliko makubwa katika hii African Media Group ili iende na wakati. Mmezungumzia issue ya bima. Sasa ili nimwachie mkurugenzi kwa sababu sioni sababu kwa nini msiwe na bima ya afya kwa miezi hiyo yote. Sioni sababu. Kwa sababu kuwa na bima ya afya actually baadaye kwa taratibu tunazofanya sasa hivi tunataka siku zinazokuja kila Mtanzania awe na bima ya afya, kwa sababu tunajua faida za kuwa na bima za afya, lakini tunajua Watanzania wengi wanavyopata shida ambao hawana bima ya afya. Na kule kijijini watu wengi wameanza kukata bima ya afya kwa sababu ukishauza kuku wawili shilingi 25,000 unapata, unakuwa mwanachama wa bima za afya na unatibiwa kwa miaka yako ambayo kulingana na mkataba. Sasa hili sifahamu limeanzia wapi, lakini nataka mkurugenzi alishughulikie hili. Mmeshaanza kulishughulikia hili. Bima ya afya ni lazima muwe na bima ya afya, na kama kuna mahali ambapo mtakuwa mmekwama, basi niambie, waambie wasaidizi wangu ili kusudi tulishughulikie hili. Hatuwezi Chama cha Mapinduzi kushindwa kulipia bima ya afya ya wafanyakazi 99 ambao wana perform kazi zao vizuri. Mengine, kwa sababu nikiangalia hapa ukarabati wa miundombinu, kukarabati kitu ambacho sio chako napo ni shida. Unaweza ukakarabati ukawa unatumia hela nyingi, halafu zikawa zinapotelea humo humo, na ndimo hewa huwa zinapitia humo humo. Kwa hiyo tuangalie, kwa siwazuii kwa muda, lakini ni lazima tupate solution ya kawaida. Mmesema hapa mmekuwa mkifanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 24, lakini bado mmefanya. Mmezungumzia juu ya uchakavu wa vifaa, mmezungumzia juu ya wafanyakazi. Hili la teknolojia mmelizungumza zaidi. Meneja wa utawala amezungumzia wanaomba jengo jingine, na mimi nimetoa ahadi hiyo kwamba tutalishughulikia, lakini twende pamoja kwa identify maeneo ambayo mnafikiri yanaweza yakatumika. Ndugu Kamau anasema yeye African Group mishahara kwa wafanyakazi, na hili ndugu zangu nimelizungumza kwamba angalau tuzalishe. Unajua tusipozalisha hatuwezi tukapata, kwa sababu otherwise sasa nitazitoa wapi? Lakini mimi na uhakika kwa nyuso ninazoziona hapa, na kama mmeweza kusurvive katika miaka 24 katika hii hali, ninyi you are the super. Kwa hiyo mtaweza, na mimi nataka niwaambie, nawapa moyo, fanyeni, na mimi niko pamoja na ninyi. Na hili la mishahara tutaliangalia, na hili ni kwa chama chote. Hata baadhi ya wafanyakazi kule mikoani, wilayani, bado mishahara ya Chama cha Mapinduzi ni midogo, kwa sababu hatukuwa na miradi ambayo ilikuwa ikizalisha. Sasa hii miradi iweze kusaidia sasa kuwa na vision pana zaidi ya kufanya biashara. Lakini nakubaliana kabisa kwamba mishahara ni kitu kikubwa. Bwana Kibwana Dachi yeye anazungumza mipaka. Sasa sijui nitakujibuje, kwa sababu mipaka ina depend na huyo aliyekupa mipaka. Mimi sijatoa mipaka yoyote, na ndio maana hata hapa sikukupa mipaka, umezungumza tu. Kwa hiyo mimi sina mipaka. Mipaka ni sheria. Usifanye mambo ambayo hayapo. Ni kama hizo amri 10 za Mungu. Wanasema usizini, usifanye nini, lakini nafahamu mdachi wewe, kwa watu wa Tanga kweli umekaa bila kutamani miaka yote hiyo 20 uliyofanya hapo. Lakini amri zipo kwamba usitamani, usifanye nini. Kwa hiyo ni swali ambalo ni pana kidogo. Kwa hiyo kama kuna mtu alikwambia hiki umezungumza tofauti na kile ulicho, kwa hiyo mungebishana huko huko mkatafuta solution. Lakini mimi, vyombo vya habari vinatakiwa kuwa free, vizungumze, na mnapozungumza mnasaidia mengi. Na ndio maana Tanzania bahati nzuri freedom of speech ipo.
Na ndio maana tuna magazeti ambayo yamesajiliwa zaidi ya na vyombo zaidi ya 170 na kitu vipo. Ndio freedom yenyewe. Sasa hii mipaka sifahamu ni mipaka ya namna gani. Sasa ndio maana siwezi nikafafanua zaidi, lakini ninachojua mimi vyombo vya habari vina haki ya kutoa na vinatusaidia sana. Yako mengine yanayoibuliwa kwenye vyombo vya habari vinatusaidia hata sisi viongozi kujua, kumbe kuna hili, kumbe kuna hili. Hata kama limewekwa chumvi, ukipunguza ile chumvi unaweza ukakiona ukweli ulivyo. Kwa hiyo Kibwana Dachi, mimi sina mipaka. Mimi ni kila mmoja azingatie sheria na maadili ya nchi yetu, ndicho kitu kikubwa. Na unapozungumza kitu chochote pia uangalie effect ya yule unayemzungumza, kwa sababu ukishazungumza kwenye media kama hii unaweza ukawa umemharibia kabisa mtu maisha yake, na baadaye ukaja ukajua ulichokizungumza si cha kweli. Kwa hiyo tuzingatie tu mipaka ya uandishi, maadili ya nchi yetu, tabia za jamii zetu na katiba yetu, kwamba hili linaweza likazungumzwa hapa, hili linazungumzwa huku, hili linafaa kwenye vikao, hili. Na wewe Kibwana Dachi, nafikiri hilo halina tatizo, kwa sababu nafuatiliaga vipindi vyako wala havina tatizo. Sijawahi kuona mpaka wowote, unazungumza vizuri, watu wanatoa argue na huwa una moderate vizuri. Ukimwona mtu anatoka nje una moderate, anarudi, baadaye unampotezea, unaanza na mwingine. Kwa hiyo mimi wala I have no problem. Ndugu Moses Tente ambaye namuonaga anazungumzaga taarifa ya habari, bima ya afya amezungumzia na mishahara, ambacho kitu hicho na afiki, wala mimi sina tatizo. Napenda muishi vizuri, muenjoy, kwa sababu nimefika kweli naangalia, nimeona karibu wote mna shida wote, hiyo ni kweli kabisa. Lakini nawaona mna bright future. Yaani ukimwangalia mtu kwenye uso unajua hawa ni potential, ni Watanzania ambao wanaweza wakatumika kwa ajili ya manufaa ya nchi hii. Hicho ndicho nilichojifunza kutoka kwenu. Mko aggressive, lakini ni ukweli nimeona mna shida hiyo, wala siwezi nikawaficha. Sasa ni lazima hizi shida na aggressive yenu mlionayo, na sisi viongozi wenu na viongozi hawa waliopo, tukae pamoja tu, tulisukume hili gurudumu kwa pamoja, ili ninyi mfanikiwe na chombo nacho kifanikiwe. Hili nakubaliana ninyi kabisa, na mimi nitakuwa nafuatilia kila mara, na ndio maana leo nilijitahidi kutaka nivamie hapa. Nilijua Haniu yuko Dodoma, ni muwahi akiwa hayupo, lakini nashukuru naye bahati nzuri yuko hapa, tunazungumza yote na nafikiri atawasaidia akitoa experience ya vyombo vingine ambavyo vimenani. Mary Edward anasema yeye ni mwenyekiti wa wafanyakazi. Anataka pia wafanyakazi waendelezwe. Hayo yote mimi nakubaliana nayo yote. Kwa hiyo ninachotaka tu kuwaeleza ndugu zangu wafanyakazi wa African Media Group, niko pamoja na ninyi, na ndio maana nimekuja hapa. Nimekuja hapa kuwapa support kwamba mmehangaika siku nyingi, inawezekana sasa wakati wa kuhangaika ndio umefika mwisho wake, na hili nawathibitishia. Sasa inawezekana mtaniuliza, wewe utafanya fanyaje? Mimi najua nitafanya fanyaje, hilo mniachie, lakini nataka kuwathibitishia. Lakini niwaombe kitu kikubwa, mjaribu kucontrol matumizi. Kile kinachokusanywa kisiwe kila chote kinaishia kwenye matumizi. Na hiki nazungumza kwa ninyi wakubwa, kwa sababu hawa wadogo wala hawajuagi hata mmekusanya kiasi gani. Lakini tujitahidi kila tunachokikusanya, hata kama ni kidogo namna gani, kiweze kujulikana, na hiki kina encourage employer kwamba hawa wanajitahidi kufanya hivi, kwa sababu Katika swala la vifaa nitajitahidi na mimi kuombaomba hata wafadhili wengine kwamba jamani tusaidie. Nilikuwa nauliza pale kamera, wanasema mwenye kamera yule alizungumza ni nani? Yuko wapi mwenye kamera? Kamera moja inauzwa bei gani? Aliniambia kwamba kamera hawana nzuri. Yuko wapi? Hajaja hapa. Sasa anafanya nini huko studio wakati yuko hapa? Arusha, halafu aje. Kamera moja inauzwa bei gani? Sogea tu hapa.
Mheshimiwa Rais, watu wa tekniki kwanza wakatusaidia.
Sasa wa technical wako wapi? Agustine, kamera moja inauzwa bei gani?
Agustino.
Mheshimiwa Rais, kutokana na teknolojia ilivyo sasa hivi kuna kamera zinaanzia dola 3,000 mpaka dola 7,000.
Unazotaka wewe ni za dola elfu ngapi?
Za dola 7,000.
Dola 7,000 ambayo ni almost milioni 15, si ndio?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Hizo za dola 7,000 zinahitajika ngapi?
Tunahitaji kamera kama 6 hivi.
6.
Ndiyo.
Kwa hiyo 6 mara 7 ni ngapi?
42
Dola 42 ambazo ni almost milioni 80.
elfu. Inakaribia kwenye 90 hivi.
Basi mimi kesho nitawaletea milioni 100. Nitatafuta. Kwa kweli nataka niwaambie mimi nawapenda. Nitatafuta hiyo milioni 100, halafu nitatafuta milioni 100 nyingine ziwe milioni 200. Mununue vifaa vyenu, mfanye registration zenu, muwe mnaonekana kila mahali, muwe mnarusha live mnavyotaka, mnunue screen zilizo nzuri. Lakini wakati huo tukiwa tunajaribu kutafuta mahali pazuri pa kufanya. Nataka siku mtu atakapokuja kwenye studio hii anatembelea hii nani African Media Group, ajue kweli yuko kwenye African Media Group, sio Kinondoni Media Group au Chato Media Group. Iwe ni Media Group ya African ambayo iko chini ya chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Mnaweza mkaona ninyi wenyewe mambo haya, mambo si poa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, nataka kuhakikishia nimekuja leo tunasherehekea miaka 42 ya chama chetu cha Mapinduzi kuzaliwa. Nimeanzia na kwenu, ninamalizia na kwenu. Kwa hiyo hakikisheni muamini, naomba muamini kwamba niko pamoja na ninyi. Kwa hiyo haniu nitajaribu leo, kesho, kufika kesho nitakuwa nimepata hizo hela. Mkanunue vifaa vyenu, lakini isiliwe hata senti 5, kwa sababu nitafuatilia kweli. Unaweza ukaenda ukanunua mahali ukasema umenunua shilingi kadhaa, mimi baadaye nikafuatilia nikaenda kuuliza hivyo hivyo bei. Ole wako sasa iwe imeliwa hiyo. Hicho ndicho mimi nataka. Nataka mpate vifaa, mfanye kazi. Mnapotembea hapo kweli muonekane ninyi ni African Media Group. Hata umevaa nguo yako, jaketi lako, nataka mjulikane. Sawa ndugu zangu? Basi mengine tutakuwa tunaeleweshana polepole, lakini mimi niwashukuru tena sana kwa kunikaribisha. Nimefurahi sana kufika hapa. Huwa naona sura, hata wewe nakuonaga mara nyingi, huyu namuonaga, wewe nakuonaga. Kwanza ninyi vijana, hili ni taifa lenu. Sisi baadaye tuta exit, mtakuja ninyi. Ni wakati wenu wa kuijenga Tanzania. Kwa hiyo simameni hivyo muijenge Tanzania. Na mimi nawaambia katika kipindi changu sitawatupa, niko pamoja na ninyi. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Nilifikiri tutaanzisha wimbo wa happy, wanaimbaje wazungu wa CCM. Haya, nani anaanzisha? Huyu uliyemchagua yeye.